Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Bwana Mungu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi, yeye ambaye alituumba, ametupa kibali, ametupatia neema tena tukakutanike kwa ajili ya kumwabudu Bwana na kumtukuza Mungu. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi. Bwana ametulinda sote na imani ya kwamba mahali ulipo uko mzima pamoja na familia yako. Bwana amekutetea, Bwana amekupigania. Siku zote shukuru Mungu. Siku zote ambia Mungu asante. Kwa sababu huku nje kuna watu wanateseka. Wengi ni wagonjwa, wako kwenye wards, wako tu na pesa lakini haiwasaidii. Kuna wengi wako kwenye ICU, ni machines ndio zinafanya kazi. Kuna wengi wamelala mochari, hawezi amka. Lakini ukiangalia maisha yako Mkristo, unastahili kuambia Mungu asante. Hata kwa uhai tu. Umekosa chakula, umekosa mavazi, umekosa fedha, umekosa chochote kile, lakini Mungu amekukirimia tu uhai. Pumzi unapumua bure. Unastahili tu kuambia Mungu asante. Yaani umshukuru Mungu sana. Kwa hivyo tuendelee kumtafuta Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu, maana bila Mungu hatungeweza. Wakati adui wanainuka, wakati shetani anainuka, wakati mawakala wanainuka, Mungu wetu bado anakupigania, bado anakutetea, bado anakuamsha salama, bado amekupatia hiyo maisha ambayo unaishi. Ambia Mungu asante, sababu kama sio Mungu hatungeweza. Jioni leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama kawaida nawahimiza kila mmoja endelea kukaza mwendo. Paulo akasema kwamba nakaza mwendo ili nifikie mede ya thawabu ambayo ilianza kutengenezwa tangu kabla hata ulimwengu haujaumbwa. So hiyo mede iko, hiyo thawabu iko, hiyo heshima iko. Ni mwanadamu afanye bidii. Yaliyopita sahau, fuata, endelea kumtafuta Mungu. Umepigwa vita vingi, lakini Mungu bado amekupa uzima. Wewe angalia mbele. Umepitia changamoto nyingi, usikumbuke kwamba jana, juzi, mwaka jana, sijui mwaka gani, achana na hiyo. Paulo anasema kwamba ninayasahau yaliyopita na yachuchumilia yaliyo mbele. Yaani nakaza mwendo. Hakusema kwamba nitasimama sasa nianze kukumbuka, oh, kitu fulani ilinifanyikia, oh, nikakosa kazi, oh, nilikosa mavazi, oh, nilikosa sijui cha. Paulo alisema kwamba hayo nayasahau. Chochote ambacho kingekuwa ya faida kwake Paulo, chochote ambayo ingempa Paulo heshima, chochote ambayo ingempa Paulo utukufu, anasema kwamba inafanyika kama mavi, kwa sababu akikumbuka uzuri ambaye ataipata baadaye, baada ya ulimwengu huu, Paulo anaamua kukaza mwendo. Paulo anaendelea kukaza mwendo, haijalishi nini ama nini itatokea, haijalishi pingamizi zitatokea wapi. Paulo alisema kwamba yeye anakaza mwendo. Kwa hivyo pia mimi na wewe tuendelee kukaza mwendo, tuendelee kumtafuta huyu Yesu, tuendelee kumtazamia Yesu. Tazama msalabani. Usiwe Petro mwenye aliangalia maji akaona ehe, sio siko kwa nini, kwa ardhi, niko kwa maji. Na hiyo imani yake tu vile ilipinda kidogo ndio yenye ilifanya Petro akaanza kuzama. So tuwe watu wajasiri katika imani, tuwe watu hodari, ukijua kwamba Mungu wako yuko, ndio anakupigania, ndio anakutangulia, ndio anakuongoza, anakuelekeza. Siku zote mtazame Yesu ambaye ndiye alianzisha imani yako na ndiye atakamilisha. Kwa hivyo siku ya leo tuko kwenye mada Bwana Mungu apiganaye vita vyetu. Tuko katika sehemu ya tatu. Kwa Kiingereza tusema kwamba the Lord God who fights our battles. Tuko katika part 3, sehemu ya tatu. Jumapili tunashukuru Bwana maana alitufundisha, Roho Mtakatifu alitufundisha kwa undani sana kuhusu vita Vya maisha ya mwanadamu. Siku zote kaa ukijua kwamba vita ambaye Mkristo anapitia ni vita vya aina mbili. Vita ya kwanza ni vita ambavyo viko na nitasema tu viko na sauti, yaani inaonekana, inajulikana. Mwingereza akasema tangible, yaani inaonekana kwa nje. Unapata kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakupata, yanaonekana nje. Umekosa pesa, umekosa chakula, umekosa amani, umekosa nini. Lakini kuna vita ambavyo adui anakupiga kisiri, haionekani katika macho ya kimwili, anakupiga, lakini usipokuwa macho, usipo Mungu akupatie roho ya kupambanua, hautajua ni adui amekupiga, utadhani tu ni kama kawaida. So kuna vita ambavyo kidogo kama huna macho ya kiroho hautajua kama ni adui amekupiga, utaona tu ni kama kawaida. Kwa hivyo vita ambavyo Mkristo anapigana siku zote, Mkristo mteule, jitie moyo sana na ufurahi sana ukipita kwenye mateso, ukipita kwenye dhiki, ukipita kwenye changamoto, pita kwenye miiba. Maandiko yanasema kwamba furahi. Kwa sababu gani? Hiyo miiba, hiyo moto, hiyo changamoto zinakusongesha karibu na Mungu sana, zinakupatia, zinakuongezea utukufu wakati utavumilia, wakati utamkabidhi Mungu. Unapata kwamba baadaye, kusoma kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari wa 26 inasema kwamba sisi hatujui kuomba ila Roho Mtakatifu anatuombea. Na zaidi ya hayo, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Na wale ambao Mungu anawapenda aliwajua tangu asili. Tangu akaambia Yeremia kwamba nalikujua kabla haujaumbika kwenye tumbo ya mama yako, nilikujua na nilikuchagua na nikakutakasa. Kabla kitambo Yeremia azaliwe, alikuwa tayari amekuwa chombo. Yeremia anaonekana katika Yeremia 1 anasema kwamba Mungu, mimi ni mtoto, sijui kusema. Akaambiwa usiseme wewe ni mtoto, kwa sababu nilikuandaa miaka mingi iliyopita, kwa sababu nilikutengeneza miaka mingi iliyopita. So majaribu na vita hivi, nimesema kwamba ujitie moyo, maana haikuanza na wewe, haikuanza na mtu ambaye alikuwa juzi, haikuanza na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hapana, vita vilianza mbinguni. Vita vilianza mbinguni, na vilianza Lucifer ama Lucifero alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Mungu. Unaweza imagine muumba wake. Shetani alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Mungu. Yaani tamaa ilimuingia, akataka achukue kiti chake, aende juu sana, achukue yani utukufu ambao ingekuwa ya Mungu, yeye apewe. Heshima ambayo malaika wanainama mbele za Mungu, wanamwabudu Mungu, shetani alikuwa anataka ikuwe ni yeye anaabudiwa. So haikuanza leo. Mimi na wewe sasa ndio tunapata ile bakshishi. Kwa sababu vita, ukisoma maandiko, vita vimepiganwa. Ndio mimi na wewe sasa leo hii tupigane na vita hii. Hii ni mara ya tatu. Kwa sababu vilianza mbinguni, shetani alianza kumvuruga Mungu kwanza. Ya pili akashindwa huko, akatupwa. Biblia inasema kwamba mahali pao hapakuonekana mbinguni, akarushwa duniani. Vile alitupwa duniani, akampata Yesu, akaanza kumjaribu Yesu. Hiyo vilikuwa vita. Yaani umefast siku 40 mchana na usiku, njaa imekulemea vizuri. Shetani anakuambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, tengeneza imawe ikuwe chakula, wacha kusikia njaa. Ilikuwa vita. Kwa sababu Yesu angekuwa anaenda kimwili, of course angetengeneza, ambie shetani, unataka kuona power yangu, angetengeneza. Kwa sababu the same Yesu ndio alichukua samaki mbili na mikate kadhaa, akaibariki, watu zaidi ya 4,000 wakakula na ikabaki mabaki zaidi ya vikapu 12. So hiyo kamawe moja Yesu angeitengeneza na kule. Lakini kwa sababu ilikuwa ni vita, unaona kwamba shetani alikuja katika hali ya polepole, hali ya kiujanja, hali ya kiurafiki. Anamwambia nikupeleke mlimani, nikuonesha fahari zote. So vita hivi vilianza mbinguni. Vita ya kwanza ilianza mbinguni kwa Mungu. Akatupwa Ibilisi, akatupwa duniani. Kufika duniani akamjaribu Yesu. Kumjaribu Yesu, Yesu akamshinda, akaondoka. Na sasa hivi maandiko inasema kwamba ameamua kupigana vita na uzao wa mwanamke. Maandiko yanasema, msomaji anaenda kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 17. Naomba tafadhali yule atapata ataisoma. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 17.
Nitasoma kwa msaada wa Mtakatifu.
Amen.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 7 hadi 17. Biblia inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushindwa, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni, enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Alijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma na huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule uliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Amen.
Amen. Hapa maandiko imetueleza kwamba vita vilianza mbinguni. Akapigana mbinguni na Mikaeli, akatupwa duniani. Maandiko yanasema kwamba mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Huyo ni shetani plus na malaika ambao walikuwa wamewekwa pale kulinda enzi ya Mungu. Wakafuata shetani, wakamsaidia shetani kuinuka vita kinyume na enzi ya Mungu, wakatupa wote. Ndio sababu sasa utasikia saa hizi tunasema maroho za ulimwengu wa giza ni hawa mapepo. Hawakubaki wakiwa malaika. Nafasi yao na vyeo vyao vilichukuliwa, wakatupwa duniani. Maandiko yanasema kwamba yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Mkristo lazima ujue kwamba kila neno kwenye maandiko ukiichambua kuna maana fulani utapata. Ukisikia maandiko yanasema katika mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani. Inamaanisha kwamba ako na ujuzi ya vita. Anaweza kukupiga ulie, Ama anaweza kukupiga lakini anakubembeleza. Mambo ambayo hautajua ni adui amekuvamia. Kama hauna macho ya kiroho hautajua. Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ambaye ni muongo, anadanganya ulimwengu wote, akatupwa duniani na malaika zake. Mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu. Siku moja, siku zote nikawaambia kwamba vita ambavyo Mkristo mteule anapitia sio vita ambavyo mtu mpagani ama mtu wa dunia anapitia. Watu wa dunia huko nje kuna raha, wanaishi vizuri, hawaombi kama vile sisi tunang'ang'ana kila Wednesday na Friday. Hawatafuti Mungu, lakini maisha yao iko sawa. Kwa sababu gani? Adui anajua kwamba wale ni akiba yake. Lakini hapa maandiko yanasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke ni kanisa, mwanamke ni mwili wa Kristo. Kwa sababu sasa ukirudi nyuma kidogo, maandiko yanasema kwamba katika mstari wa 15, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyeutoa yule joka katika kinywa chake. Mto hiyo ni majaribu, ni haya mateso. So unapata kwamba alianza mbinguni akashindwa. Kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 1 mpaka 13 utapata Yesu Kristo alikuwa kwenye mfungo wa siku 40, shetani akamfikia akamjaribu. Hiyo ilikuwa vita. Hata ingawa wakati unasoma maandiko unaona kwamba ilikuwa ni maongezi ambayo kidogo haikukuwa na vurugu. Walikuwa wanaongea, shetani anasema yake, Yesu anasema, anajibu. Shetani anasema, Yesu anajibu. Hivyo. So kama mtu hauna macho ya kiroho, masikio ya kiroho imeziba, macho ya kiroho imekuwa kipofu, nakwambia hautajua ujanja wa shetani. Hautajua. Shetani atakwambia si utengeneze hii mawe ikuwe mkate, mbona unafunga funga kila siku fasting fasting fasting? Na unasema ni kweli. Ukiangalia mwili unaona ka kilo kamepungua kidogo, unasema ni kweli, ningekula kula tu kidogo. So vita hivi havijaanza leo. Hii ni mara ya tatu joka ambaye ni shetani, ambaye ni Lucifer, ambaye ni mzee sana, ni wa miaka mingi, alipigana akashindwa. Sasa saa hii anapigana na generation ambayo wanashika amri za Mungu. Shetani hawezi enda tafuta mkahaba, shetani hawezi enda kutafuta mchawi, shetani hawezi enda kutafuta mwabudu sanamu, hawezi. Anatafuta wewe ambao kila siku unamuita Mungu, kila siku unakiri ushindi, kila siku unaomba, unasoma neno, unaenda kwenye mikutano. Shetani ako na wewe hapa kwa hapa, anakupiga. So vita hivi, Jumapili Bwana Majeshi akatusaidia kuangalia kwa undani sana vile Mungu anafanya kazi yake. Yeye ndio Mungu anatupigania. So usiogope, usiogope vita, ila unatakiwa kufanya kitu moja, kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Imani yako ndio itakuokoa. Unamwamini Mungu, yeye atashuka, atakupigania. Unamtegemea Mungu, yeye atashuka, atakutetea. Unamwamini Mungu, yeye atakushika mkono, atakuvusha salama. Hata mto ukue kiasi gani, kama bahari ya Shamu haikuzuia wana wa Israeli, leo mto ambao shetani ameleta itakuzuia. Unless ukubali kuzuilika. Ukikubali kuzuilika, utazuilika. Ukikubali kupunguziwa mwendo yako ya safari ya imani, itapunguzika. Lakini ukikataa, ufunge malango yote ambayo adui angetumia ili kukuteka nyara, na usimame useme, Jehova, wewe ni Alfa na Omega, niongoze, nielekeze. Unapata kwamba adui anashindwa. Imani peke yake adui anashindwa. Ataleta changamoto, ataleta mawimbi, na ni mjanja sana, na anaweza leta vita karibu 5 safari moja.
Yaani kusudi uchanganyikiwe, ushinde unapigana gani uache gani. Anaweza leta matatizo 10 safari moja, si hata kwa Ayubu alileta. Wakati bado anapewa ripoti hii ingine imekuja, akipewa hii ingine imekuja, akipewa hii ingekuwa mwanadamu angesimama aseme hapana, mnitafutie Elima mchawi ule Bari Yesu akuja angalie ni nini imefanyika. Alafu sasa unapata kwamba mawakala anakuja na kwambia, hey, na uliona fulani alipita pita kwako hapo hiyo siku, ni kama alikuona na macho mbaya ama alikuwa na nia gani? Lakini imani ya kwamba shetani nimekujua, umekuja, haufaulu, hivyo hivyo uliingia toka. So vita vya Mkristo mteule viko vita vya aina tatu, na vyote vinalenga Mkristo. Leo Bwana Majeshi atusaidie tuangalie uzito ambaye Mkristo mteule unabeba. Ndio ukicheza na safari yako imani basi. Ukicheza na wokovu yako, shauri yako. Vita ambaye Mkristo mteule anapigana ni vita aina tatu na inashuhudiwa kwenye maandiko. Vita ya kwanza ni kati ya Mkristo na ulimwengu wa giza. Kati ya mteule wa Mungu na ulimwengu wa giza. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 18, kama kuna mtu atapata, naomba tafadhali utaisoma. Waefeso mlango ni wa 6 mstari wa 10 mpaka 18.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiishi kuyatimiza yote, kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungia miguu tayari kupata tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amina.
Amen. Amesema zidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake Mungu. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa majeshi wako katika ulimwengu wa roho, lakini wanakupiga wewe mwanadamu. Siku moja nikafundisha kwamba mwanadamu ni roho ambayo inaishi katika nafsi, imefunikwa na mwili, anaishi katika ulimwengu wa kimwili, lakini mwanadamu ni roho, ni spirit. So hapo unaona kwamba mwanadamu anapigana na falme. Falme ujue kwamba ni falme, lakini iko na jeshi, na hiyo falme iko na mamlaka. So wewe mamlaka ambayo umepewa na Mungu, nashukuru Mungu maana tulijifunza kuhusu mamlaka ambayo Mkristo amekabidhiwa. So ulimwengu wa giza wako na mamlaka. Akasema kwamba juu ya wakuu wa giza, wakuu, commanders, majemedari, ile reke squad ya ulimwengu wa giza, wale ambao hawachezi, wale ambao wako na power, wamepewa power na ulimwengu wa giza na shetani mwenyewe. Hawa ndio unapigana na wao. Yaani nimekuleta hapo ndio uone vita vyako unaipigana katika dimension gani. Ndio ukicheza na safari yako imani, jua labda ni kapepo katakuchukua. Labda ni kapepo tu kadogo ndio katakuangusha. Maandiko yakaendelea kusema kwamba juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, wapepo wabaya hawajali na kilio yako.
Mapepo hao hawajali na sura yako ya utakatifu kwa nje na ndani, umemwasi Mungu. Hawa ni mapepo wabaya, wako na silaha ya kila aina. Vya kukatwa vinakatwa, vya kuangushwa vinaangushwa, vya kulimwa vinalimwa. Ndio sababu maandiko yakasema kwamba kwa sababu hiyo, sababu gani? Kwa sababu tunapigana juu ya falme ambao wako na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya. Ujue hawa hawakuji mikono mitupu, na hawakuji wamepanga wakuambia sasa Dorcas tukutane uwanja. Hapana, wanakupata unawares. Yaani saa ile umetulia, saa ile umefikiria kuna amani, saa ile unafikiria kuna utulivu, wamekupata. Wamekuja wako na silaha. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba kwa sababu hiyo nanyi wateule wa Mungu vaeni silaha. Hautapigana vita bila silaha. Hata kama sio vita ya kupigana na adui kama jeshi, hata kama ni vita tu ya kupigana yani tuseme tu ile physically tu. Adui mtu amekuja amekuvamia, au utaenda pale mikono mbili unless unajiamini vizuri mikono yako. Akasema kwamba twaeni silaha za Mungu, sio silaha za giza, silaha za Mungu, ili mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote, mkiisha kuangusha adui, mkiisha kushinda adui, ubaki kama umesimama. Akasema kwamba vaa silaha hizo ili uweze kupinga hila za shetani, ili uweze kuzima silaha za adui. Lazima uvae silaha za Mungu, ukijua kwamba unapigana na ulimwengu wa giza. Wewe hauwaoni kwa macho, lakini ukiwa na macho kiroho utatambua. Utajua kwamba hii ni adui amenipiga, hii ni mbinu ya adui, hii ni ujanja wa shetani, hii shetani amekuja kama ni rafiki, lakini ndani yake ako na hidden agenda. Jambo la pili, vita vya pili vya Mkristo mteule, nimesema ziko aina tatu. Aina ya kwanza anapigana na ulimwengu wa giza. Aina ya pili, mwanadamu anapigana na dunia. So unakuta kwamba wale jeshi wamekuinukia, watakupiga kiroho na pia watakupiga kimwili. Wanaingia katika wanaingia wale maroho wanaingia kwa wanadamu. Juzi tukajifunza kuhusu transfer of spirits ama impartation. So wakati wanakuwa imparted kwa wanadamu, wale wanadamu wakikuona tu, haujakosea mtu, haujafanya chochote, lakini akikuona anaona sura yako kama unakaa kama wadhok. Hujamkosea, anakuchukia hata bure. Ndio sababu maandiko ikasema katika kitabu cha msomaji wa neno kwenye Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 27. Yohana mlango wa 15 mstari ni wa 18 mpaka 27.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Yohana 15 mstari wa 18 hadi 27.
Amen.
Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu. Kwa sababu hiyo ulimwengu uwachukie. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi nyinyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini hayo yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingelikuja na kusema nao, wasingelikuwa na dhambi. Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Kama msingelitenda kwao kazi alizotenda mtu mwingine, wasingelikuwa na dhambi. Lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia. Lakini litieni lile neno. Lakini litimie lile neno lililoandikwa katika Torati yao, wanichukiaye wanichukia bure. Lakini ijapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, naye pia mtamshuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo nimekuwepo pamoja nami. Amina.
Amen. Amesema kwamba iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kwamba sio nyinyi mnachukiwa. Kenye kinachukiwa ni kile kiko ndani yako. Na kile kiko ndani yako, Yohana wa kwanza 4:4 inasema nini? Aliye ndani yako ni mkuu kushinda aliye duniani. So hawakuchukii wewe, wanachukia kile kitu kiko ndani yako. Wanachukia Roho wa Mungu aliye ndani yako, mwenye anasema ukweli, anaweka mambo wazi. Hao wanachukia. Ndio sababu maandiko yanasema kwamba kama hawakumsikia Yesu, hata wewe hawatakusikia. Utawahubiria hawatasikia. Utawaelekeza hawatasikia. Utawahimiza hawatasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ako kwenye kazi. Maandiko yanatuambia katika Ufunuo wa Yohana hiyo 12 ya kwamba adui shetani amejua muda wake ni mfupi. So unaweza imagine, rudi katika safu ya kimwili. Wewe unatakana uende kazi. Tuseme umeajiriwa, achana na biashara. Biashara hiyo ni yako, hata ukilala mpaka saa 4 hakuna mtu atakuuliza. Umeajiriwa kazini. Halafu unatakana uingie by saa 1. Na bahati mbaya umeamka saa 12:30. Unaona kwamba uko na muda mchache ufike kwenye ile ofisi, usije ukagombezwa na mkubwa wako. So inabidi ufanye bidii sana, uharakishe, ufanye mambo kwa haraka kusudi ile masaa ikupate. Hivyo hivyo ndivyo adui anajua kwamba muda wake duniani ni mchache. So anatumia mapepo wake ambao walitupwa naye kutoka mbinguni, walikuwa malaika mbinguni, walikuwa watumishi mbinguni, walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini sababu walifuata Lucifer wakatupwa wote duniani. Na wale mapepo kwa sababu walikuwa ni idadi fulani, wamekuja duniani, idadi ya wanadamu duniani mingi, imebidi waingie katika wanadamu ili kusudi wanadamu wafanyie shetani kazi. Unapata kwamba utafika mahali unaitwa mchawi. Haujaishi hata mitishamba hujui. Hata mitishamba ya kuroga, mitishamba hata ya kuponya jino yenye inakuuma hujui. Hujui, lakini utaitwa mchawi. Sio wewe umechukiwa. Maandiko yanasema kwamba iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngelikuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Hata sasa ulimwengu unapenda walio wake. Wachawi si wako sawa? Washirikina si wako sawa? Waabudu sanamu wako sawa? Hakuna vita wanapitia. Hata kama wanapitia ni kahoma tu kidogo, kanapata dawa ako sawa. Lakini Mkristo, ile homa itakuchukua wiki, itakuchukua mwezi, utapambana. Lakini katika hayo yote usikufe moyo. Mbinguni Mikaeli akashinda vita. Duniani Yesu Kristo akashinda shetani. Hata mimi na wewe ni zamu yetu tumshinde adui. Tushinde shetani. Tushinde shetani kabisa. Ambie shetani imeandikwa. Simama na usimame vizuri. Ile kitu yenye huwa inanitia moyo ni katika kitabu cha Ayubu 1. Shetani ameenda kuomba ruhusa mbinguni ili ampige Ayubu. Mungu akamruhusu na akamwambia, sikia shetani, gusa mali yake yote lakini usiguse roho. Gusa mwili wake lakini usiguse roho. So utaona kwamba adui atakubumburusha mwili, atakubumburusha familia, atabumburusha kazi, atabumburusha mahusiano yako yote, watu wenye ulikuwa unatembea na wao vizuri, uliwapenda, uliwasaidia, uliwatetea, uliwafanyia chochote kile, uliwaombea mpaka ukafunga. Lakini nafika mahali wakikuona wanaona shetani. Jitie moyo ndani ya Yesu Kristo. Haya mapito hatukuanza sisi, na kwa sababu Mungu yuko ndani yetu tutashinda. Hata yakuje mazito kiasi gani, acha kuogopa. Hata yakuje kiasi gani, hayatakumeza. Mungu analinda roho yako. Roho yako ndio shetani anataka.
Roho yako ndio shetani anataka kuzima. Roho yako ndio shetani anataka uchoke kabisa, uchoke mpaka ukinyamaza hivi unaona kweli hakuna Mungu. Na atakupa visababu ya wewe kukumbuka kwamba kweli Mungu hayuko. Shetani atakunenea. Utaona kabisa Mungu hayuko. Lakini macho yako ya kiroho yakiwa yanaona na yanaona vizuri sana. Na macho ya kiroho, dawa ya macho ya kiroho ndio uone vizuri, hainunuliwi kwa duka. Iko katika mambo matatu. Masikio yako ya kiroho ndio yasikilize sauti ya Mungu vizuri. Inapatikana dawa yake ni mambo matatu. Jambo la kwanza, soma neno la Mungu. Jambo la pili, omba. Jambo la tatu, funga. Kuna siri katika kufunga. Kufunga inafunga malango ya sauti za mwili. Alafu roho inakuwa na ile kupambanua. Maombezi inafanya shetani anakuogopa. Inafanya taa yako inamulika sana. Taa ya kiroho, macho ya kiroho yanamulika mbali mbali mbali. Unaweza ona ufunuo ambayo itafanyika hata miaka 10 ambayo inakuja. Ufunuo ambayo itafanyika hata 100 years ambayo inakuja. Hata kama hautakuwepo lakini itatimia. Na itakuwa imeandikwa ya kwamba fulani alisema, alisema, alisema. Si wewe, ni macho yako ya kiroho. Unafanyia kazi nini, imani yako unaifanyia kazi. So vita vya aina ya tatu ni vita ya binafsi, mwanadamu mwenyewe, kati ya mwili wake na roho yake. Mwili na roho zinabishana. Roho inataka itawale, mwili unasema hapana, na mimi siwezi nitupa mbali. Mwili inataka kutawala, roho inasema a. Msomaji wa neno kwenye Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka 18.
Nitasoma Mtakatifu Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 18.
Galatia 5:16. Amen, amen. Amen.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizo zinapigana, hata hamwezi kufanya mnayataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Amina.
Amen. Anasema ukienenda kwa roho hautatimiza tamaa za mwili. Lakini ukienenda kimwili hautatimiza mapenzi ya roho. So ni mwanadamu achague ni gani unataka kuiweka iwe na nguvu. Kama ni mwili basi sukumana na mwili. Kama ni roho, unataka roho yako ndio inene, roho yako ndio ikuongoze, maana pale rohoni ndio makao ya Mungu. Pale rohoni ndio makao ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kwamba hauko chini ya sheria, hauko chini ya laana, hauko chini ya kuanguka. Utasimama na utasimama vizuri. So maandiko yanasema kwamba mwili utamani inashindana na roho. Wanashindana kwa sababu gani? Kila mmoja anataka ndiye atawale, ndiye awe na mamlaka, ndiye awe na nguvu. Na ukiacha mwili tawale, hiyo ni highway ya jehanamu. Ukiacha roho yako iwe na nguvu, hiyo ni highway ya mbinguni. So maandiko siku zote, maandiko iko tu wazi. Maisha ya mwanadamu ndio ashinde ama ashindwe, inategemea na maamuzi yake. Inategemea na maamuzi kabisa. Haina dawa ingine. Hata Yoshua akamwambia wana wa Israeli katika Yoshua mlango wa 24 mstari wa 15, akamwambia sikieni wa Israeli, chagueni mtakaye mtumikia. Lakini yeye Yoshua na moyo wake atamtumikia nani? Mungu. Kwa sababu gani? Mwanadamu hata akifundishwa njia ya Mungu anasema we hata huwezi itwa mtumishi, wewe Dorcas, wewe hujui maisha yangu bana, hujui mahali nimetoka. Hata uelekezwe uambiwe njia ya Mungu ni hii, unasema mimi nataka pande ile nyingine. Maamuzi ya mwanadamu ndio itakusaidia. Either mwili wako uwe na nguvu ama roho yako iwe na nguvu, jinsi umeamua.
Kwa sababu wewe mwenyewe katika safari yako ya imani ndio utatenga muda wako na Mungu. Kama ni muda wa maombezi inabaki ikiwa ya maombezi. Kama ni muda wa kusoma neno inabaki ya kusoma neno. Kama ni ratiba ya kufunga na kuomba inabaki pale pale, haipanduki hata ikuje emergency kiasi gani. Maana mingi ni mitego ya adui. So Mkristo mteule asipokuwa macho kiroho, so adui kupitia kwa ile vita, adui amekusudia kupofusha Mkristo ili wafarakane na Mungu. Anakupofusha. Tayari unapofuka, hawezi kuelewa neno la Mungu, hawezi kulishika neno la Mungu na kuliweka kwenye matendo. Hawezi kujua dhamana ya yale Mungu anatenda kwa maisha yako. Unapata kwamba mwanadamu Mungu amembariki na uhai, lakini bado ana complain sina pesa. Mungu amekupa uzima, amekupa afya, bado una complain sina nguo. Yaani mpaka unasahau ya kwamba huyu Mungu ambaye amekupa uhai ni huyo huyo Mungu atakupatia chakula na kila kitu. Amesema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33, asema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, haya mengine yote utazidishwa. Tafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Usisumbukie maisha. Sio kwamba ukose kwenda kazi, lakini ukianza kusumbuka, oh sina school fees, oh sina nyumba rent, oh sina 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 sina, utapata kwamba hata huna muda wa kushukuru Mungu hata kwa hiyo glasi ya maji. Utabaki tu kunungunika na kulalamika. Kwa kama wana wa Israeli, Mungu aliangamiza wenye kunungunika wote, walibaki jangwani, hawakufika Kanaani wote. Kwa sababu kama Mungu amekuvusha bahari ya Shamu, imagine bahari, ukaenda mpaka jangwani ukakosa maji, akaongelesha mwamba. Wewe umesikia wapi mwamba inaongeleshwa? Wachawi na washirikina wawezi, kuna mambo hawawezi fanya. Hata kama Musa alifanya miujiza mbele ya Wamisri, wachawi na waganga wa Misri ambao waliitwa na Farao wakaambiwa kujeni, kujeni na mkuje vizuri na hizo madawa zenu na miungu zenu. Wakakuja wakafanya the same miracles ambayo Musa alifanya, lakini kuna moja walishindwa kufanya. Hata ingawa walifanya zingine zote wakafaulu, lakini kuna moja walishindwa. Kile walishindwa ni kwamba fimbo ya Musa ambayo alitupa chini kwa agizo la Bwana, vile alitupa chini ikawa nyoka. Wale wachawi na washirikina wakuja nao pia wakatupa ile fimbo chini, nao ikawa nyoka, wakafurahi. Lakini kenye walishindwa kufanya, fimbo ya Musa ikaenda ikameza zile nyoka zote. Wachawi wa Misri, waganga wa Misri, wasoma nyota na wapiga ramli wa Misri walishindwa kutoa ile manyoka yao ndani ya fimbo ya Musa. Ilibaki kwenye mamlaka ya Jehova. So leo ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu, ndugu yangu, dada yangu. Ikiwa utamtafuta Mungu, ikiwa tumaini lako elekeza tu kwa Mungu, maisha yako elekeza tu kwa Mungu. Ndio maana ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo haujui kama itakuwa. Kwa macho ya kibinadamu, imani ni upumbavu. Maana unatarajia kitu yenye huoni. Mwanadamu anataka kuona na macho, anataka aguze na mkono. Lakini imani kiroho ndio inafanya mambo makubwa katika maisha ya Mkristo. So adui amekusudia kupofusha macho ya Mkristo ili asione wema wa Mungu, ili asione mkono wa Mungu ambao umenyoshwa, unamsaidia, unamuongoza, unamuelekeza. Tangu ukiwa mtoto mpaka leo hii. Nani anaweza sema ni nguvu zake? Nani anaweza sema ni wazazi wake? Ni nani anaweza sema ni mali ya kwao, utajiri wa kwao? Hakuna. Ni Mungu amekubeba mpaka leo hii. So wakati adui anakupofusha macho, hautaona hiyo. Instead utaanza kuambia Mungu hata wewe huko. Hata wewe Mungu hausikiangi maombi. Wewe Mungu hauongozi watu. Wewe Mungu haupigani. Anakupofusha macho. Msomaji wa neno kwenye kitabu cha Yohana 12, kama utasoma kwa wepesi, Yohana 12 mstari wa 37 mpaka 50, na mtu wa pili naomba tafadhali utasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Yohana 12 mstari wa 30.
Yohana 12:37 mpaka 50.
Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini, ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Amen.
Umefika ngapi mtumishi? Nisema mpaka 50.
Umesema ni
Mpaka 50.
sawa.
Endelea na 41.
Maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyepeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, naye amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Amen.
Amen. Maandiko yanasema kwamba walakini ijapokuwa Yesu alifanya miujiza kati ya wanadamu, lakini hata hivyo hawakumwamini. Kwa sababu gani? Macho yao imepofushwa, mioyo yao imekuwa mizito, wasiamini neno la Mungu, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaokoka, wakaponywa. Zaidi ya hiyo, maandiko yanasema katika mstari wa 42, walakini hata katika wakuu waliokuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Walikuwa wanamjua Mungu, lakini hawamkiri hadharani. Wanaogopa wanadamu. Wao tutauawa, wao tutatupwa nje ya sinagogi, kwa sababu macho yao ya kiroho imezibwa. Badala watafuta utukufu wa Mungu, wanatafuta utukufu wa wanadamu. Wanaogopa wanadamu. Hivyo ndio kazi ya shetani. Nikwambia kwamba vita viko aina mbili. Vita ambavyo utaona na macho useme kweli huyu mtu amepigwa mpaka amekubali, kama ile Ayubu. Na kuna vita polepole yenye haionekani, haijulikani. Ulimwengu hata wakikuona hawajui kama uko kwenye vita. Wewe mwenyewe haujui kama uko kwenye vita, kwa sababu kama umemjua Yesu Kristo alafu ukose kumkiri Yesu kwa sababu unaogopa wanadamu, wewe huoni kama ni vita hiyo? Huoni kama ni vita? Yaani unataka utukufu wa wanadamu, waseme Dorcas ni mzuri. Oh, sasa tuende pale kwa bar, wewe utakunywa tu, wewe utakunywa soda, sisi tukunywe bia. Ukifika pale inawekwa nyimbo ambazo ni za ulimwengu, zinatukuza shetani. The same same marafiki zako, sababu unawaogopa, wataanza kudance dance alafu wakushike. Wewe unaenda ni kama unaogopa ogopa, utashika mita. Utashika mita, utadance tune ya shetani.
Hata wengi wa Kristo sahihi. Nilisema hivyo mpaka wengine wale Mungu atusaidie. Wengine wakani block status ya WhatsApp, wengine wakani block YouTube, wengine ndio nini? Face you face me, wakani block kila mahali. Lakini na nawaona. Sihitaji Facebook, sihitaji WhatsApp ati nikuone nikujue. Kiroho na kuona vizuri. Mtu unaweka pale wimbo alongomba, umedance umekatika vizuri, alafu unaituma kwa TikTok, alafu una block Dorcas, una block sijui nani kwa Efrata, unaangalia hapo Edward ako hapo, unafunga yeye, unafunga nani mwingine, Mama Sifa yuko hapo, unafunga Berini yuko hapo, unafunga sijui nani, unafunga funga Efrata, wote wasikuone. Kiroho unaonekana vizuri sana, uchi wako unaonekana kiroho. Kuna wale wanakaa kama Waislamu, lakini Mkristo, maandiko yanasema kwamba maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Macho yao yamepofushwa, akili zao zimekuwa nzito, mioyo yao hawataki aibu. Wanakuwa Nicodemus mwenye aliendea Yesu usiku. Yesu anafundisha mchana hadharani, watu wote, maelfu ya watu walikuwa pale, Yesu anawafundisha. Lakini Nicodemus akasema, Yesu, mimi nitakukujia jioni nisionekane. Akaenda kwa Yesu usiku, anaanza kumnong'onezea Yesu, mtu anawezaje kuzaliwa tena kwa giza giza? Kwa sababu anaogopa wanadamu. Wamejua Nicodemus ni nani. So hataki kupoteza utukufu, anataka utukufu wa wanadamu. Watu wamsifu, oh, Nicodemus ni mzuri, oh. Lakini amemkosea Mungu. So shetani anataka amekusudia kukupofusha macho yako ya kiroho. Hautamuelewa Mungu, hautamjua Mungu, utaishi tu na jina Mkristo, lakini ni mkebe. Jina Mkristo ni mkebe tu. Mkebe ambayo ilikuwa ya maji, hapo juu imeandikwa jina, ilikuwa mkebe ya mafuta, ilikuwa mkebe ya chochote kile, lakini ndani yake ile chombo, ile content ilitoka ikabaki ikiwa mkebe. So unakuwa mkebe Mkristo, juu ni Mkristo, lakini ndani makaburi. Maandiko yanasema kwamba makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini nje wewe ni Mkristo. Maandiko yakasema kwamba atakayenionea haya duniani, hata mbinguni nitamuonea haya. So usionee haya Yesu Kristo. Heri watu wakuchukie. Maandiko yanasema kwamba dunia hii watu watakuchukia, lakini si wewe unachukiwa, ni yule ambaye ako ndani yako ndiye anachukiwa. Tuseme ukweli, mtu achukie mzazi wako, mtaambatana naye useme, ah, huyu mzazi wangu yeye ni mshenzi, wewe tuende, sababu wewe ni rafiki yangu, wewe tuende, achana na huyu mzazi. Hivyo hivyo ndio Kristo anafanya. Shetani na mawakala wa shetani na ulimwengu wamemchukia Mungu, hawataki kusikia neno, na Mkristo naye unaambatana wao. Hiyo ndio sasa utapata mtu amevaa miniskirt, hataki kuonekana na Mkristo. Hiyo ndio sababu utapata mtu amepiga picha, hata kama wametublock kwenye TikTok, tunawaona matiti iko nje. Hautaki uonekane wewe ni Mkristo. Kuna wako wenye wako na account 2 3 ya TikTok, nawajua. Hata ningeweza ningesema majina, lakini Bwana majeshi atusaidie. Usionee haya Yesu Kristo duniani, mbinguni atakuonea haya. Usimkatae Yesu Kristo duniani, mbinguni utakataliwa. Usimtupe Yesu Kristo duniani, mbinguni utatupwa. So shetani amekusudia. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 18, kama kuna mtu amepata, naomba tafadhali utaisoma.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi 18, Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki.
Dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubirii wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote tutolewa tufe kwa ajili ya Yesu Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hiyo nalisema, sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atafufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani isidishwe, kwa Mungu atukuzwe. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa mtu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo atufanyia utukufu wa milele uzidio kwa wingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Amen.
Amen. Amesema kwamba tuko na huduma ambayo tumepewa na Mungu, jinsi tumepata rehema, hatulegei. Hatulegezi kamba. Hata tupigwe, hatulegezi kamba. Hata tuteseke, hatulegezi kamba. Utu wako wa nje uchakae, watu wakuone wewe ni Mkristo, maana ulimwengu wa sasa haudhamini wa Kristo. Ulimwengu wa sasa haudhamini wa Kristo. Wakikuona wanaona kama mtu ambaye hafai. Wakikuona wanaona ni kama mtu amepoteza akili. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna hazina katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu, hiyo ni mstari wa 7, adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala sio kutoka kwetu. Vyombo vya udongo, vyombo vya Mungu anavitumia kujitolea utukufu. Mungu akiwa mbinguni anajivunia wewe. Anauliza shetani, umetoka wapi? Shetani amesema nimetoka duniani kutangatanga hapa na pale. Anamuuliza, umemuona fulani? Hapo tu kwa fulani, andika jina yako hapo. Umemuona fulani mtumishi wangu? Umemuona fulani chombo changu? Yini Mungu anafurahia. Akinyamaza hivi anakukumbuka. Akienda kuangamiza Sodoma anapita kwanza kwako, kama vile alipita kwa Abrahamu. Napenda hiyo sana. Alipita kwa Abrahamu akielekea wapi? Sodoma, kuangamiza Sodoma. Na wakati alifika kwa Abrahamu, maana Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu, Mungu akauliza, akajiuliza akasema, je, nimfiche Abrahamu kenye naenda kufanya huku Sodoma? Akasema hapana, kwa sababu Abrahamu ni rafiki yangu. Akamwambia Abrahamu, niko na mambo na Sodoma, naenda hivi, naenda kuangamiza hao watu. Na unaona kwamba kila Abrahamu alimwambia Mungu, Mungu aliitika. Akamuuliza, uko Sodoma mahali unaenda, ukipata watu 50, je, utaangamiza hao watu wengine wote? Akasema, nikipata 50 siwezi. Akamwambia basi, na wakipungua 5 kwa hao 50, baki 45.
Akasema nikipata hata 45 siwezi waangamiza. Yaani Abrahamu akaongea na Mungu rafiki kwa rafiki. Kwa sababu gani? Utu wake wa nje hata uchakae, yeye anajua maana yake ya kwamba anatafuta uzima wa milele, hatafuti utukufu wa wanadamu. Hatafuti utukufu wa wanadamu. Hatafuti kujulikana na wanadamu. Hatafuti kuenda kwa rhythm ya ulimwengu. Anaenda as per God's instruction. Yaani masikio yako inatega, Mungu amesema nini? Hiyo ni lazima niifuate. Mungu ananionya, lazima nisikilize. Mungu ananielekeza, lazima nisikilize. Hauangalii nani atakuona, hauangalii nani atakusema nini. Kenye watasema hiyo isikujalishe. Kile kinajalisha ni kenye Mungu anasema. Mungu anasema nini? Mungu anasema nini kukuhusu? Roho Mtakatifu anasema nini kukuhusu? Mbingu iko na makusudi gani kukuhusu? Acha vya dunia vipite. Acha mapambo ya dunia iende. Acha marafiki wa dunia wakuache. Wewe kaa. Tega mbingu inasema nini? Tega masikio yako ya kiroho, macho yako ya kiroho. Daudi akasema katika Zaburi 121 ya kwamba nitainua macho yangu juu, nitatazama milimani. Je, msaada wangu utatoka wapi? Akajijibu mwenyewe akasema katika mstari wa pili, msaada wangu watoka kwake Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Milimani ni makanisani. Labda alienda IC asaidiwe akaona hakuna msaada. Labda alienda Efrata aangalie akaona hakuna msaada. Labda alienda Catholic aangalie msaada hakuna, akaenda kwa gani ama gani. Unaweza taja majina ya madhehebu na makanisa zote. Daudi alijua kwamba msaada wake unatoka mbinguni. Hakutaka approval ya wanadamu. So shetani ni mjanja sana. Wakati anapofusha akili ya mwanadamu, unapata kwamba mwanadamu hamwamini Mungu tena. Mwanadamu hamtafuti Mungu tena. Unapata njia mbadala ya kuhepa utakatifu. Lakini kimwili unaonekana wewe ni mtakatifu, lakini kiroho umehepa. Tuseme kwa mfano ulikuwa unapita barabara, yani kumenyesha, alafu pale barabarani kumejaa maji ya mvua. Lakini kando ya barabara pale kuna kanafasi kidogo ambayo unaweza hepa ile maji na upite kando uende kwenye unaenda. Hivyo ndio Mkristo yuko. Uko tu kwa barabara ndio, lakini umehepa ile maji. Hivyo hivyo Mkristo yuko katika jina Mkristo, lakini amehepa utakatifu, lakini yeye ni Mkristo. Amehepa kumfuata Mungu, lakini yeye ni Mkristo. Amehepa kumtukuza Mungu, maisha yake yaonekane, yawe taa, yawe chumvi, iwe barua isomeke na watu wamjue Mungu, lakini yeye ni Mkristo, lakini amehepa. So shetani ni mjanja. Wakati anapofusha akili ya wanadamu, wanakosa kumwamini na kumtafuta Mungu. Hivyo shetani anawatega, anaweka kwenye vifungo na umateka. Wanakuwa mateka wa adui. Unawekwa kwenye vifungo. So vifungo hivi, kwa sababu ya muda tutaenda kwa wepesi kidogo. Hili hata kama hauna kitabu andika kwa karatasi, lakini kama itapeperushwa na upepo basi utakuwa umepata hasara. Ikipeperushwa na upepo utakuwa umepata hasara. Andika hili tafadhali. Adui shetani anapofusha mwanadamu, mwanadamu anakosa kumwamini Mungu, mwanadamu anakosa kumtafuta Mungu kwa kusudi amteke nyara, amfunge gereza, amfanye mateka, amweke kwenye vifungo. So vifungo hivi, maana ya kifungo ni kizuizi. Maana ya kifungo ni mipaka. Maana ya kifungo ni kunyimwa uhuru. Hauna uhuru. Wewe ni Mkristo lakini hauoneshi Ukristo wako, haidhihiriki kwa ulimwengu, umejificha. Ndio kusudi jamii yako asikutenge, ndio kusudi marafiki zako wasikutenge. So unawekwa kwenye vifungo. Ndio sababu nikasema kwamba kuna vita ambavyo ni vya ndani ambayo mwanadamu hawezi tambua unless Roho wa Mungu yuko ndani yako, atakuelekeza. So jambo la kwanza, vifungo hivi viko aina nyingi, lakini Bwana tusaidie tuangalie vifungo vya aina tatu. Kifungo cha kwanza, shetani atakufunga kiroho. Kuna vifungo vya kiroho. Kifungo aina ya pili ni vifungo vya kimwili. Aina ya tatu ni vifungo vya fikra. Shetani anafunga fikra ya mwanadamu, hauwazi zaidi ya mambo ya ulimwengu. Hauwazi ya mbinguni, unawaza vya dunia. Hauwazi utajiri wa mbinguni, unawaza utajiri wa dunia. Hauwazi utukufu wa mbinguni, unauwaza utukufu wa duniani. So kwa wepesi kidogo, tuangalie haya mambo matatu. Naomba tafadhali, kama muda utapita kidogo tu tusome haya ndio tupate kuelewa hizi vifungo, ujue ni vita ndio utoke ndani, si rahisi. Kifungo cha kwanza, shetani akisha tuangalie fikra, tuangalie kifungo ya fikra. Shetani akisha kukupofusha akili, mawazo na fikra yako, unapata kwamba utafundishwa neno lakini hautaelewa. Kama unakumbuka mpanzi, tutaenda tu pale baadaye. Neno ile utasikia lakini hautaelewa. Na usipoelewa neno inamaanisha kwamba hautakuwa kiroho. Na usipokuwa kiroho hautakomaa. Na usipokomaa kiroho hautamwamini Mungu. So unakuta kwamba kuna madhara kubwa sana ambayo mwanadamu anapitia. Kuna hasara kubwa sana unapata. Kwa sababu usipoelewa neno, kukua kiroho sahau, unabaki mtoto mchanga kila siku. Na usipokuwa hautakomaa. Na usipokomaa inamaanisha kwamba imani ndani yako imekufa. Na imani ndani yako ikikufa inamaanisha kwamba wokovu pia imesahaulika. Na hii vita ya kifikra inakuja katika njia ambayo imefichika. Usipokuwa macho kiroho, uombee mawazo yako na fikra yako. Biblia inasema kwamba tuteke nyara chochote ambacho kinainuka kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunateka mawazo, tunateka fikra, tunaitisha chini ya mamlaka ya Mungu. So shetani anakuja polepole, anajenga ngome kwenye mawazo. So msomaji neno kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 18 mpaka 23. Kama kuna mtu atapata, naomba tafadhali utaisoma. Mathayo mlango wa 13 mstari wa 18 mpaka 23. Kuna mtu amepata hiyo?
Kitabu cha
Amen, amen.
Mathayo 13 mstari wa
Mstari wa 18 mpaka 23.
nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo mlango ni wa 13 mstari ni wa 18 hadi 23. Biblia inasema, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Amina.
Amen. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asielewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu akili imepofushwa, fikra zimetekwa nyara, ako kwenye vifungo, hajielewi, hajitambui. Maandiko yanasema kwamba usipoelewa neno ambalo limepandwa ndani yako, maana neno likipandwa, kitu ya kwanza inamaanisha kwamba inaanza kuweka mizizi, na ikiweka mizizi chini, inasonga juu, inamea, inaanza kukua.
na ikisha kuwa inakomaa inazaa matunda. Lakini hapa unaona kwamba neno, usipoelewa neno, adui ambaye ni shetani, yeye ndiye ako kwenye ile kazi, anakuja ananyakua lile neno ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Ya fikra mingi, mawazo imetangatanga, mawazo ingine iko Australia, mawazo ingine iko Kenya, ingine iko sijui wapi, ingine iko kuzimu. Unaangalia vile moto inawaka kuzimu. Hauogopi Mungu kwa sababu neno halimo ndani yako. Maandiko yanasema kwamba aliyepandwa penye miamba, huyo anasikia neno, anaipokea kwa furaha, lakini hakubali mizizi kwamba lile neno linakuwa na linakuwa kubwa. Miiba, huyo ndiye wote aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia neno la Mungu, lakini shughuli zikawa mingi. Shughuli yako nazo mingi, sio kwamba ati shughuli ni mbaya. Ameweka shughuli mbele, neno baadaye. Neno tutakutana naye Jumapili, siku ya ibada. Katikati hapa Mungu wewe unaelewa. Mtu wa nne alipandwa penye udongo mzuri, neno liliingia ndani yake, akalitafakari neno na kuifanyia kazi, ikaweka mizizi, ikakua na kuzaa matunda nyingi sana. So mwanadamu, shetani anakukamata fikra. Vita viko mingi sana. Kuna shetani anakuja na upanga kupitia kwa mwanadamu, atakuja kukupiga. Kupitia kwa mawakala wa shetani, wanakalia mikutano huko kuzimu, wanashindwa watafanyaje? Wakuje kama vile walikuja kwa Ayubu. Lakini kuna vita ambavyo ni silent. Silent war. Pole pole, haieleweki, huwezi elewa, inafanyika katika maisha yako lakini wewe hujui. Uko tu unaona asubuhi imefika, jioni imefika, unashukuru Mungu. So vita aina ya pili tukasema kwamba ni vita vya kimwili. Vita vya kimwili na afya. Kimwili na afya. Namaanisha kwamba tuchukue mfano ya kimwili. Shetani anatuma magonjwa. Magonjwa mengine unaweza ona hali mtu anapitia, unadhani ni hali ya kawaida. Kumbe ni pepo amepandwa ndani ule mtu. Kumbe ni adui yuko kwenye vita, anapigana. Lakini ukiangalia kama mama mmoja, maandiko inaongea kuhusu mama mmoja ambaye alikaa amepinda, hakukuwa straight. So ungemwangalia ungesema kwamba ni uzee. Sio uzee, ni pepo iko ndani yake. Somaji wa neno, naomba tafadhali soma kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Luka 13 mstari wa 10 mpaka 17.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu cha Luka mlango wa 13 mstari wa 10 hadi 17. Biblia inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo kwa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mtu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Mwanamke ambaye Pepo ya udhaifu ilikuwa ndani yake, imemfanya amejikunja. Maandiko inasema amepinda. Sijui kama kuna mtu ako na tafsiri ya Kiingereza. Kuna mtu ako na tafsiri ya Kiingereza asome hiyo Luke chapter 13 verse 10 to 17. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Luke chapter 13 verse 10 to 17, the Bible says, On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, Woman, you are set free from your infirmity. Then he put his hands on her, and immediately she straightened up and praised God. Indignant because Jesus had healed on the Sabbath, the synagogue leader said to the people, There are 6 days for work, so come and be healed on those days, not on the Sabbath. The Lord answered him, You hypocrites, doesn't each of you on the Sabbath untie your ox or donkey from the stall and lead it out to give it water? Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound for 18 long years, be set free on the Sabbath day from what bound her? When he said this, all his opponents were humiliated, but the people were delighted with all the wonderful things he was doing. And that is the word of God.
Amen. Maandiko inasema kwamba crippled by a spirit. Hakukuwa ati ni uzee, hakukuwa ni uchofu, Ilikuwa ni roho ilikuwa ndani yake. Watu wakimuona wanaona huyu mama ni uzee, kwa sababu mimi na wewe tunaweza shuhudia kwamba kuna miaka fulani mtu akifika sana sana kuanzia miaka ya 70 hapo mtu anaanza kujikunja, anatembea kama amejikunja. So watu wakimuona wanaona tu hii ni uzee. Lakini hapa tunaona ya kwamba Biblia imeconfirm. Imesema kwamba alikuwa crippled by a spirit. Alikuwa amepindana. Na wakati ambayo Yesu alikuwa na confront huyu mkuu wa sinagogi, akamwambia huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga. So alikuwa kwa vifungo ya magonjwa, ili hali wanaona ni hali ya kawaida. So kimwili kuna vita kimwili. Kuna mambo yanatendeka katika mwili wako hautaelewa. Usipokuwa na macho ya kiroho utadhani ni business as usual. Kumbe roho amenyemelea akufunge. Unaweza pata kwamba unatafuta kazi ya upati, na hata kama utapata, unapata leo, kesho imeenda. Unafanya ingine, unapata ingine kesho, kesho kutwa hakuna. Kama ni biashara unafanya leo, kesho mambo ni mengine. Mambo hayaendi. Kama ni ndoa leo uko naye, kesho kameenda. Kama ni mahusiano uko naye leo, kesho kameenda. Unashindwa ni nini? Kuna mambo shetani anafanya katika hali in a very friendly way, kiasi ya kwamba kama una ile discerning spirit hautaelewa. Hautaelewa. Shetani anakupiga na anakupiga katika ile hali ya polepole. Jambo la pili, tunamwangalia Lazaro. Sio Lazaro ule mwenye sio Lazaro, kuna Lazarus wawili kwa Biblia. Kuna huyu Lazaro ambaye alikufa na akalala kaburini, Yesu akaenda akamfufua. Maandiko yanasema kwamba wakati Mariamu alitumanisha ujumbe kwa Yesu ya kwamba rafiki yako Lazaro anaugua, ni mgonjwa. Yesu akasema nini? Akasema hiyo sio ugonjwa wa mauti, bali ni utukufu wa Mungu uonekane. So inamaanisha kwamba sio magonjwa yote ambayo ni magonjwa ambayo ni kawaida. Kuna mengine ambayo ni adui ameleta. Kuna mengine ambayo ni natural. Kuna mengine ambayo ni ya kumtukuza Mungu, kama hiyo ya Lazaro. Alikuwa akufe tu, ilikuwa tu lazima akufe.
ndio Yesu aende amfufue kulingana na ratiba ya mbinguni. Tulijifunza kwamba kila jambo iko na majira yake kwa wakati uliamriwa. So unapata kwamba huyu Lazaro hata ingawa alikuwa mgonjwa, Yesu anashuhudia vizuri sana katika Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka 6. Yohana mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka 6. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Yesu akaendelea na shughuli, kwa sababu ni wakati ulioamriwa utukufu uonekane kupitia kifo ya Lazaro. So shetani usipojua mbinu zake, ukikaa ignorant, shetani utajua. Atakubembeleza, akufungie kazi zote. Wewe ni Mkristo, afunge milango zote za kazi na akupee kazi ya kuuza baa. Yaani ukienda mbele na nyuma hauna kazi na unahitaji kazi seriously. Uko na watoto wanatakana wakule waende shule, uko na familia unatakana ule, wewe mwenyewe unatakana ujile. Hakuna kazi ingine popote isipokuwa ya baa peke yake. Na hiyo baa wameofa kukopea pesa, mshahara pesa mzuri. Utafanya nini? Sitabidi umekubali. Je, jiulize, hiyo sio vita? Hiyo ni vita vya imani. Maana utaenda pale, wewe ndio unauzia watu pombe, wewe ndio unafanya mambo ambayo ni ya kidunia, uko pale. Na ujue kwa baa hatuvai nguo refu, hatufuniki matiti zetu, hatufungi vitambaa kwa kichwa. Kwa baa unavaa kamini, sijui nitaita miniskirt. Miniskirt ni kama ni mrefu kidogo. Wacha niite mini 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 skirt. Kale kadogo kabisa. Alafu pande ya juu sasa ndio kaone mwili onekane vizuri. Lakini wewe ni Mkristo, Jumapili unaenda kanisani naambia Mungu, hata wewe Mungu unaelewa tu, ilikuwa tu lazima niende kwa hiyo baa nifanye ndio angalau nipate riziki. Haukumwamini Mungu ambaye anaweza funga mlango ambaye adui amefungua na kupatie mlango ambao ni wa utukufu wake Jehova. So hata kama kazi ikikosa na uone ni aba, na wewe ni Mkristo ambao safari yako ya imani si ya mchezo, ambie shetani sitaki. Heri nikufe njaa. Heri nikufe njaa. Heri nifungiwe nyumba, lakini basi siendi. Uone kama Mungu atakufungulia mlango mwingine. So tunaona kwamba kimwili na kiafya tumetoa mfano wa magonjwa. Sio magonjwa yote magonjwa natural. Magonjwa mengine shetani ameingiza katika hali ya ujanja. Kwa mfano ugonjwa wa saratani, hiyo ni roho. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 17, Mathayo 17, utapata kwamba kuna kijana ambaye alikuwa na kifafa. Kifafa wanaona ni kama ni jambo, ni ugonjwa tu kawaida. Sio ugonjwa. Yesu alikemea pepo ndani ya ule mtu, na ni pepo ya kifafa. Watu walikuwa wamechukua ni ugonjwa kawaida. Si mnajua ile ugonjwa wa epilepsy? Yeah, basi. Huyo kijana alikuwa na wapi? Hiyo si ugonjwa, ni pepo ilikuwa ndani yake. Ukipata nafasi soma hiyo kitabu cha Mathayo 17, ianzie mstari wa 10 hapo kuelekea. Utapata kuna kijana alikuwa anaanguka pepo wa ugonjwa ya epilepsy, ugonjwa wa kifafa. Watu wanaona ni ugonjwa wa kawaida, lakini ni pepo. So shetani anakupiga kimwili na anakupiga kiafya katika hali ambayo ya ujanja sana, sababu amekupofusha macho ya kiroho ili ukose kujua mbinu zake, ili ukose kujua vita vyake. Amekuingiza kwenye vifungo, amekufunga pale, unakaa tu umetosheka. Hii ni ugonjwa tu, epilepsy itapona tu, Mungu shuka Baba, ponya ponya ponya. Ni pepo. Amuka, ambie pepo epilepsy, nimesema toka.
Jambo la tatu, kwa sababu ya muda, vita vya tatu tulisema kwamba shetani anakupiga katika safu tatu. Safu ya kwanza ni kiroho, kimwili na fikra. Tumeshasoma fikra, tumeshasoma kimwili na afya, so tuende kiroho. Kiroho ndio mtu huwezi jua. Kwanza nikwambie, huwezi unless ukubali kumtafuta Mungu na kwa undani sana. Uende very deep na Mungu sana, very deep. Kuna mambo ya siri ndani ya Mungu. Kuna siri mingi. Ukisikia nasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa ambayo hujajua. Jua ya kwamba kuna siri. Kuna siri. Na ukizama ndani ya Yesu Kristo sana, ile siri utaijua. Ile siri atakufunulia. Mungu sio mchoyo na Mungu sio mwanadamu. Ukizama ndani yake sana utajua siri. Kuna siri. Kiroho, shetani anakuweka kwenye vifungo, hautajua kama ni adui. Msomaji wa neno, tusome kuhusu mtu anaitwa Samsoni. Kama kuna mtu anaweza soma kwa uwepesi kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22. Waamuzi 16, kama kuna mtu amepata, naona muda unakimbia.
Waamuzi 16 mstari wa
Mstari wa kwanza mpaka 22.
nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi 22, Biblia inasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye pango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Watu wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimuotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia, Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufunga kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaong'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhikika hata kufa.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyo nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizini magotini pake. Kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Naamini kila mmoja umefuatilia maandiko jinsi mtumishi amesoma. Kwa sababu ya muda hatutatafsiri kila verse. Hapa tunaona Samsoni. Samsoni hiyo kila mtu anajua, mpaka mtoto mdogo anaweza kariri hiyo kitabu ya Waamuzi, hiyo Waamuzi 16. Tunaona Samsoni aliweka nadhiri na Mungu. Inamaanisha kwamba mambo ya Samsoni ilikuwa mambo ya kiroho na haikukuwa katika safu ya kimwili. Hebu angalia hiyo mambo kwa undani kidogo. Tunaona kwamba Samsoni kabla hajazaliwa, mamake akapewa amri, malaika alitumwa na malaika ambaye ni messenger anaitwa Gabriel. Akatumwa akaambiwa, mwambie mama, ambie huyu mama mtu utatafuta jina lake na baba ya Samsoni. Mwambie kwamba ajichunge asikule chochote ambacho ni kinyume na vile aliagizwa. Alipewa maagizo 1, 2, 3. Tunaona kwamba kabla mimba ya Samsoni haijapatikana, Mungu alikuwa shaweka nadhiri mambo ya kiroho. Mungu afanye kazi katika safu ya kimwili. Na nadhiri yao ilikuwa ni nywele. Nadhiri yake ilikuwa nywele. So nguvu za Samsoni, ukiona anahangaisha Wafilisti, ilikuwa siri yake ilikuwa kwenye nywele. Maana pale ndio kulikuwa na maagano kati ya yeye na Mungu. Hapa tunaona kwamba akapata huyu mwanamke anaitwa Delila ambaye ni wakala wa shetani, ambaye amekuwa imparted spirits ya uaji, spirit ya kukatisha hatima. Akaenda akajifanya fanya vizuri, oh Samsoni, I love you my baby, my baby. Akamlaza Samsoni kwenye magoti, akaanza kumpeleleza vizuri ili amfunge. Usisahau tuko kwenye vifungo, tunasoma mambo ya vifungo. Na uone hapa kile kilitumika kukamata Samsoni ni kubembelezwa. Katika hali ya friendly, hangeweza kugundua kwamba huyu Delila ni adui, kwa sababu walikuwa wamependana vizuri sana. Delila akamwambia, yeye naye akamdanganya, akamwambia ukinifunga na kamba mbichi, kusoma mstari wa 7. Lakini nguvu za Samsoni haziko kwa kamba mbichi. Akamwambia, mbona umenidanganya? Akamwambia, basi sasa nifunge kwenye kamba mpya ambazo hazijafanya kazi. Yaani katika mstari wa 11. Wakajaribu, lakini nguvu zake hazikuwa pale. Nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye nywele, kwenye nadhiri yenye waliweka na Mungu. Nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho za Mkristo ziko kwenye wokovu wake. Ukicheza na wokovu, basi wokovu wako ndio nguvu zako. Hiyo ndio shetani anawinda. Ukiona anakupiga left right center, akupige live, akupige kisiri, yani ako na strategy zote. Maandiko yanasema kwamba yule joka wa zamani mzee sana, inamaanisha ako na uzoefu wa vita, anajua tactics zote. Maandiko yanasema kwamba zile kamba mpya akakata, Hakuna nguvu zake hapo. Akaulizwa tena akasema, mkinifunga hizi vishungi 7 vya nywele nitakuwa dhaifu. Akamfunga na msumari. Ikapatikana kwamba nguvu hakuna kwenye ile msumari. Nguvu za Samsoni zilikuwa kwenye nadhiri. Kwenye nadhiri, wokovu wake. Yale ambaye Mungu yani ile mahusiano ya kwanza na Mungu, hapo ndio kwenye kulikuwa na nguvu ya Samsoni. Maandiko sema kwamba wakati alimsumbua sana, kusoma mstari wa 16, Jumapili tukajifunza kwamba shetani anatafuta njia ya kukudhoofisha, kukuzima moyo. Hapa maandiko yanasema kwamba ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Akasikia roho imezima, akasikia roho imechoka. Saa yote unaniuliza nguvu, nguvu, nguvu. Delila, ukininyoa hizi nywele utakuwa umenimaliza. Hivyo ndio shetani anataka akusumbue mpaka roho ichoke. Anakupiga, analeta hii, analeta hii, Kenya anatafuta ni roho yako ichoke, ukate tamaa, upoteze tumaini, akukamatia hapo akufunge. Hapa kweli tunaona kwamba Samsoni wakati alichoka, huyu mwanamke amemsumbua, na kwa sababu alipenda huyu mwanamke, kwa sababu alipenda utukufu wa wanadamu, akachoka akasema, ninyoe hizi nywele basi kama ndio unataka. Na kweli wakati alimnyoa, maandiko yanasema nini? Wakati alinyolewa nywele, Mungu akafanya nini? Akamuondoka. Maandiko yanasema kwamba katika mstari wa 19, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita mtu, akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamuka katika usingizi wake akisema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Maana Mungu ndio nguvu za Mkristo. Ile wokovu yako, ile kukiri ya kwanza ya kwamba Bwana, nimekubali kukufuata, nimekana dunia na mambo ya dunia. Hiyo ukiacha hiyo, shetani anakufunga. Hapa tunaona kwamba Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wampofushe kwanza vizuri. Wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo. Alifungwa sasa, amebaki mateka. Kwa sababu gani? Amemkorofisha na Mungu. Mungu ameondoka. Mungu anaondoka. Na akishaondoka, nguvu zako za kiroho adui amezinyakua. Unakuwa chombo dhaifu. Shetani anaweza kukufunga akufanye mateka. So Mkristo, kaa macho. Vita vinaendelea. Vita vinaendelea katika safu ya kimwili na pia katika safu ya kiroho. Vita vinaendelea ambavyo utaviona na macho na vingine hauoni, mpaka Roho wa Mungu, kubali Roho Mtakatifu akae ndani yako. Yeye ndio mwenye hizo karama zote. Discerning spirit, yeye ndiye ako naye. Roho ya hekima, yeye ndiye ako naye. Roho ya inaitwa nini? Ya ufunuo ni Roho Mtakatifu ako naye. Hizo vipawa na karama zote zinapatikana kwa Roho Mtakatifu. So ukitaka kushinda shetani, ukitaka kushinda adui, ni Roho Mtakatifu atakusaidia. Mungu atakusaidia, Jehova Yawe atakupa roho ya hekima, hekima kamili ambayo itakusaidia katika safari ya imani. Hekima kamili, utajua dhamana ya wokovu wako, hautacheza na wokovu. Hata kama watu wataenda left na wewe mwenyewe uende right. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 7:13 ya kwamba pitieni mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi watafuata ile barabara. Lakini njia ni imesonga, njia ni nyembamba ambayo inaenda uzimani, lakini ni wachache, ni wachache ambao wamedhamini ile wokovu wao, ni wachache watapita ile njia wakielekea mbinguni, ni wachache. Wengi watafuata fashion, wengi watafuata mali, wengi watafuata pesa, wengi watafuata umati. Vile dunia inaenda na hata wao wanaenda hivyo. Dunia inasema nini? Tutembee na mikono chini miguu juu, twende. Mkristo mteule utampata pale. Hata yeye ameweka mikono chini miguu iko juu.
Anaenda vile dunia inaenda. Lakini ukifuata maandiko hiyo inasema kwamba endeni kwa mlango ulio mwembamba. Mlango huo haina utukufu duniani. Usitake watu wakupende, watakupeleka wapi? Hawana mbingu ya kukupeleka. Hawana, mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Wewe fuata Yesu ndiye ako na mbingu atakupeleka. Fuata Mungu ndiye ako na mbingu ya kukupeleka. Wakukufuata watakufuata, wakukukataa watakukataa. Achana na wao. Tegemea Mungu. Weka macho yako kwa Mungu, weka matumaini yako kwa Mungu. Hata kama dunia itakugeuka, ujua kwamba itakugeuka, lakini Mungu anakupenda. Hata kama utu wako wa nje utachakaa, ndani yako inafanywa upya kila kuchao. Wewe ni mpya kila siku. Vita vinapigwa tu, lakini wewe yani haikuguzi. Au sikii pumzi ya maisha. Uchumi imeenda mpaka imefika 100 plus. Wewe usikii, uko tu sawa. Kwa sababu gani? Unakaa ndani ya Yesu Kristo. Ukijua kwamba dunia hii haukai dunia hii, wewe ni mpitaji. So wokovu wako ndio imebeba nguvu zako za kiroho. Ndio ushinde adui ni hiyo wokovu. Ndio ushinde shetani, nyoka wa zamani, mwenye ujuzi wa vita. Ni wokovu wako. Ukiitupa utakuwa Samsoni ambaye alipeana nadhiri yake kwa Delila. Na Mungu akaona umemheshimu Delila, mimi nimetoka. Na Mungu akitoka ndio vile unashindwa. Unaona kwamba huyu Samsoni akang'olewa macho kwa sababu Mungu alimuondoka. So wokovu wako, ndugu yangu, dada yangu, popote unapita, chunga wokovu wako sana. Itakupa nguvu za kiroho. Wokovu wako ndio itakupatia ile utambulisho wa kiroho, spiritual identity. Na ukiwa na spiritual identity, shetani hawezi kukaribia. Anajua wewe unajua rights zako za kiroho, haki zako za kiroho, anajua kwamba wewe unazijua. So hata kumanipulate tu kijinga jinga hawezi, hata hawezi kukaribia. Mawakala wa shetani though watakuchukia, though watakudharau, though watakuita majina, though watajipanga wainue vita, lakini wao hautawaogopa. Imagine hautawaogopa. Maandiko yanasema kwamba tutafunga na kitabu cha Zaburi. Samahani kwa ajili ya muda. Samahani sana kwa ajili ya muda. Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 nitasoma kwa wepesi. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba naam, nitamuhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Uliposema, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mngoje Bwana, uwe hodari, piga moyo konde, naam, mngoje Bwana. Zaburi 27 anasema kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima yangu, kwake nitajificha, nitamhofu nani? Usiogope Mkristo mteule, usiogope. Hata kama shetani atakuja live na mapembe na msumeno aweke kwa shingo yako, mwambie shetani kuhusu hili hatuta negotiate. Kama ni kichwa nataka enda naye. Simama kwenye wokovu wako. Simama ndani ya Yesu Kristo. Pale duniani hii hautaona benefits, lakini kuna benefits ambayo Mkristo kizama ndani ya Yesu Kristo sana, ndani ya Yesu Kristo kuna benefits mingi. Hautaogopa. Toka kama Shadrach, Meshach na Abednego hawakuogopa. Ati moto iongezwe, hata ongeza sulfur, ongeza hata nini, ongeza hata acid, hata ongeza sijui vitu gani. Hawakuogopa. Na uone kenye Mungu alifanya, aliwatoa ndani ile moto. Hata moshi peke yake, harufu ya moshi haikuwapata. So hapa hii ni mimi na wewe, maandiko yasema kwamba tutaogopa nani? Bwana akiwa ngome yako, Bwana akiwa silaha yako, utaogopa nani? Utaogopa nini? Maana wokovu iko kwa mkono wa Mungu. Mahali ulipo, simama tufunge ibada. Mahali ulipo, simama tufunge ibada. Kama uko kwenye nafasi, unaweza fungua microphone yako, fungua microphone yako, paza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Baba, nitie nguvu, nisimame imara. Japo vita vitanitokea, japo jeshi litajipanga kupigana nami. Ambia Baba, unitie nguvu ili nisije nikayumba yumba, ili nisije nikaogopa. Ambia Baba, nipe ujasiri.
Nashukuru kwa ajili ya
Nipe ujasiri Mungu. Maana vita hivi vinahitaji mtu mjasiri. Inahitaji mtu hodari. Shetani atakupiga live ama akupige kwa siri.
Tunakushukuru tunakuabudu, tunalinda jina lako Jehova.
Usiogope lolote. Ambia Baba, nipe nguvu ya kusimama imara.
Tunakushukuru kwa ajili ya baraka na nguvu.
Hata adui wakuje wakusanyike, hautawaogopa. Hata majeshi ya kuzimu wajipange, waone wakifanya kenye wanafanya, hautawaogopa.
Heshima kwa pokea sifa Bwana Yesu, pokea heshima, pokea adhama Jehova.
Kwa hivyo ambia Baba, nipe nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Mungu wetu.
Asante Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru.
Umekuwa pamoja nasi Baba tangia tulipoanza ibada. Baba, umekuwa mwema, umekuwa kimbilio, umekuwa mtetezi, umekuwa tegemeo, umekuwa kiongozi Baba. Tumefika muda huu ni kwa neema yako Jehova. Asante kwa neema na kibali kwa ajili ya maombezi Baba, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana. Asante Baba kwa ajili ya neno lako Mungu wetu ambalo Baba umenena nasi jioni ya leo Jehova. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kutufundisha, kutuongoza na kutuelekeza Baba. Tunasema asante Mungu wetu, tusaidie Bwana wa majeshi tukasimame imara, tujaze nguvu Bwana mabwana, tupe neema Baba, tupe uhodari na ujasiri Baba yangu ya kusimama imara katika neno lako Baba. Naombea Baba wateule wako wote kwenye Efrata Mungu wangu, wakumbuke kila moja katika mapenzi yako Bwana, wapiganie vita vyao Jehova.
Siku ya leo
Wewe ndio unajua changamoto ya kila moja Bwana, wewe ndio unajua vita ambavyo wanapitia Bwana.
tunashukuru kwa ajili ya neema ambayo inatufanya hata tunapokuwa chini kutembea pamoja kwa sababu zinatoka
Masia Baba, na wakabidhi kwako. Naomba Baba katika jina la Yesu Bwana, inuka Jehova Jire, inuka Jehova Adonai, inuka Jehova Nisi Bwana. Baba, pigana vita vya kila mmoja Baba yangu.
Tazama usiku wa leo Jehova Jireh, Bwana tetemeka
Baba, watetee katika hali zozote ambazo ulimwengu wa giza umenyemelea katika hali ya ujanja
imani tunaamini kwamba
funika na damu ya Yesu Kristo, mfalme wa
Bwana. Naomba Baba ukawapigania, ukawatetee Bwana.
tunaomba utuongoze,
Zaidi ya yote Baba, tupe roho ya kumakinika Bwana, tukaweze kujua mbinu na hila
Tazama ununuzi wao unaelewa Jehova Jireh,
patie
za adui
mfalme wa ajabu
nguvu
Baba yangu, ili
naenda
inue imani yetu
tuweze kumshinda Bwana. Ninakuomba Baba katika jina la Yesu,
maana ukiniona
katika jina
tusaidie siku zote Bwana, tukavalie silaha zako zote Bwana, ili tuweze
mfalme wa ajabu, ni kwa ajili ya rehema sana wingi
tuelekeze,
kupinga mishale yenye
zako
tuongoze Baba,
moto ya adui Baba yangu.
Tazama na usiku mwingine najikabidhi mikononi mwako,
Tunasema ni asante Baba, asante kwa muda huu Bwana
kwa
najifunika na damu ya
majeshi.
ajili ya imani
Yesu Kristo.
Usiku umeingia Bwana mabwana, tunakabidhi usiku
Ninakataa kila nguvu zote zenye
bila wewe
mzima
mfalme ajabu za
Jehova
mikononi mwako Bwana, na kukuomba Baba katika jina la Yesu
maroho za nyoka katika jina la Yesu Kristo, hazina nguvu na uwezo na mamlaka.
tunahitaji uwepo wako,
ukatangulie kwenye siku zote
Maroho za machura
uongozo wako
Bwana, tutakapofika asubuhi Baba, utukufu, heshima na adhama zitakurudia Mungu wetu.
na achilia moto wa Roho Mtakatifu nateketeza katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu. Enenda pamoja nami, usiniache, usinipite Jehova Jireh, mahali popote tuko kwa nyumba.
Tupiganie dhidi ya nguvu za giza, tupiganie dhidi ya miadui, tupiganie dhidi ya shambulio zozote Baba, tunakuamini Adonai, tenda na utatenda tena Bwana.
Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu nateketeza katika jina la Yesu Kristo. Nimeteketeza kila nguvu zote za giza, mfalme wa ajabu.
Naomba Baba, walio na changamoto mbalimbali wakumbuke Mtakatifu, walio na changamoto zozote Baba, ninawakabidhi kwako jeshi Baba,
Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu nasambaratisha hizo maroho katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuovu, maroho za chura, maroho za nyoka, mfalme wa ajabu, nazikataa katika jina la Yesu.
Baba, teta na ulimwengu wa giza Baba, mashetani Baba, na shughuli Baba, na silaha zozote zimeinuliwa kinyume na watu wako Baba yangu, tupe ushindi mkali Bwana Bwana.
Hazitakuwa na nguvu na uwezo na mamlaka na utakuwa na mfalme wa ajabu. Na damu ya Yesu Kristo, nafunika watoto wangu na damu ya Yesu Kristo, nafunika mamangu na damu ya Yesu Kristo, ninafunika ndugu zangu na damu ya Yesu Kristo, nafunika dadangu na damu ya Yesu Kristo, nafunika watoto wao na damu ya Yesu Kristo, nafunika familia yangu yote na damu ya Yesu Kristo.
Zaidi ya yote Baba Mtakatifu, wajaze mafuta Bwana, wajaze mafuta yako ya Baba, wakashinde vita Bwana. Tunatangaza damu ya Bwana kwa maisha ya kila mmoja, wateule wa Mungu wote ulimwengu.
Mfalme wa ajabu, nafunika wajane, mayatima na damu ya Yesu Kristo, nafunika Jesse na damu ya Yesu Kristo, nafunika Brian na damu ya Yesu Kristo, nafunika Priska na damu ya Yesu Kristo, nafunika Debi na damu ya Yesu Kristo, nafunika mfalme wa ajabu Jehova Jireh, Papa na damu ya Yesu Kristo, nafunika ndugu yangu Dickson na damu ya Yesu Kristo, nafunika mjengo wake na damu ya Yesu Kristo, najifunika na damu ya Yesu Kristo.
Tunatangaza damu ya Yesu Kristo Bwana kwa maisha ya kila mmoja, ikawatetee ikawapigania Bwana. Isaya 53 mstari wa 5, maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tukapona. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, tutetee Bwana majeshi, tetea watoto wetu Bwana,
Moto
Usiku wa leo nenda pamoja nami, usiniache, usinipite El Shaddai.
Tetea vijana wetu Jehova, tetea waume zetu Bwana Bwana, tetea familia zetu, ndugu zetu, wazazi wetu Baba.
Ninaomba favor itokayo kwako mfalme ajabu.
Naomba Baba
Tangaza ushindi
Ninapoenda kupumzika mfalme ajabu,
ukawatetee Bwana, wasipotee njiani
Baba, namlinda
nipumzike nikiwa pamoja nawe,
Baba yangu. Naomba Baba
kutokana na giza na
usiniache,
wakumbuke, naomba
matokeo na udhambi wake.
usinipite mfalme ajabu.
Baba wabadilishe, naomba
Nafunika mwili wake
Ninasema kama
Baba
na
Ephesians
wakaone nuru yako Bwana.
atuma moto wa Jehova kwenye mwili
Wewe ni Mungu unaweza
ni kuanzia
wake.
Jehova.
10 hadi
Tunasema ni asante
Atuma moto wa Roho
17, mfalme ajabu.
Bwana, asante
Mtakatifu kwenye mwili wake.
Jehova Jireh, wacha
Mtakatifu Bwana,
Atuma moto wa Yesu kwa mwili wake.
neno lako likatimie ndani mwangu El
Atuma
utukufu, heshima na adhamu yako.
Shaddai.
muongoze, mtetee
Huduma
Wacha usemi wetu
uwepo wako
Efrata Favor of God Bwana majeshi,
usinipite mfalme ajabu.
Baba, umlinde Mungu
Chochote ambacho
naikabidhi kwako
Baba,
hakitimizi neno lako
Baba, ushe mbele, naomba
naweka ukuta wa moto
nami nakataa katika jina la Yesu kapata
ukaitangulie siku zote Bwana,
wa Jehova
kushindwa usiku wa
itangulie katika
maisha yake Baba.
leo mfalme ajabu, naomba damu ya Yesu,
Natuma
hata na leo Baba
damu ya Yesu.
nakata kila roho, kila wakala ya shetani, kila upepo, kila njama, kila mipango dhidi ya Metrina
Ninafunika wanaefrata wote na damu ya Yesu Kristo pamoja na Yesu. Mfalme ajabu, wacha mapenzi yako ikatimie El
Baba
isambaratisha katika jina la Yesu.
Shaddai, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye
ile macho
Tangaza ushindi Mungu
mkombozi wetu.
Baba Jehova, wewe ni mwema
Baba kwa maisha yake. Naja
Kimenenda na
siku
mbele zako Baba,
kitabia
zote Bwana,
nafunika Marcela
katika mkono wa Efrata
utukufu, heshima na adhama zikurudie Baba, katika jina lako
siku hii natuma moto wa Jehova kwa mwili wake,
mikononi na ukuta wa moto
Bwana,
natuma moto wa Roho Mtakatifu kwa mwili wake, natuma moto wa Yesu Kristo kwa mwili wake.
kuonyesha mkono mmoja kwa wengine kwa Waefrata.
Naweka ukuta wa moto wa Jehova kwa maisha yake, naweka ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba lake Mungu Baba.
Tunapoenda kulala Jehova, tunaomba uwepo wako awe nasi pote na
Natuma moto wa Jehova kwenye boma lake Mungu Baba. Natufunika boma lake na ukuta wa moto wa Jehova Mungu Baba.
katika jina la Yesu, na tunapoamka
Natangaza uponyaji na urejesho kwa mwili wake Mungu Baba.
Tangaza uponyaji na urejesho.
katika jina kuu la mtoto wako Yesu Kristo
Hakuna Mungu, hakuna mipango, hakuna njama yote ya giza itafaulu dhidi yake katika jina la Yesu.
Hakuna mipango, hakuna njama yote itafaulu dhidi yake.
Tangaza ushindi kwa maisha jina la Yesu Kristo Mungu Baba.
Tangaza ushindi kwa jina la Yesu.
Aja mbele zako Baba. Funika Steven Odindo Nuru Sako na damu la Yesu Kristo.
Aza mbele zako Baba. Funika ndilo nuru hapa damu la Yesu.
Weka ukuta wa moto wa Jehova kwa maisha yake.
Ukuta moto wa Jehova
Ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu.
katika jina la Yesu.
weka ukuta moto wa Roho Mtakatifu, weka ukuta wa moto Yesu kwa maisha yako.
Weka ukuta wa moto wa Yesu Kristo kwa maisha yake. Nachukua upanga wa Jehova na kata kila wakala wa shetani, kila shetani Mungu Baba.
Nachukua upanga wa Jehova na kata kila wakala kila shetani Mungu Natangaza.
Atangaza ushindi kwa Mungu katika jina la Baba. Nafunika watu wale Efrata Mungu Baba na damu la Yesu Kristo. Nafunika kila mmoja wa Efrata Mungu Baba na damu la Yesu Kristo. Natuma moto wa Jehova kwenye nyumba zao.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo tunaamini.
Natuma moto wa Jehova kwenye kazi zao. Anatangaza ushindi kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Nafunika watoto wateule wote Mungu Baba wa Efrata na damu la Yesu Kristo. Usiku hii nawafunika na damu la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaamini. Amen.
Naweka ukuta wa moto wa Jehova kwa maisha yake Mungu Baba. Tangaza ushindi Mungu Baba. Tangaza.
Amen. Amen.